Niko na kikundi cha hamasa hapa. Eh bwana, wewe mambo vipi? Amekimbia maiki. Eh bwana, mambo vipi? Uko poa?
Fresh.
Wakuita nani mwanangu?
Wanaita Hilali.
Mna vibe sana. Nyinyi kikundi hiki kinaitwaje hichi?
Tunatokea Magomeni Mwembe Chai, kipo Hamasa kutokea Ndugumbi.
Hamasa?
Kutokea Ndugumbi.
Kutokea Ndugumbi ambayo ni wapi? Magomeni.
Mwembe Chai.
Okay. Tuendelee tu kuendelea kwenda. Eh bwana, sikia. Nyinyi mbunge wenu ni nani ambaye ndo amegombea? Je, huko mbele namuona kuna bidada hapa. Mambo Poa mzima?
Poa, mambo. Mzima tu, sijui wewe.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Upo hapa tokea saa ngapi?
Nipo hapa ndo tunaingia hapa.
Ah, ndo mnaingia hivi.
Ndio.
Ili vibe lote ili upo nao jamaa?
Eh, nipo nao.
Nimekuona hapa. Hawa kikundi chenu kinaitwaje?
Amosi njoo.
Wanaita Hamasa
Njoo.
Amosi njoo. Eh bwana.
Kiongozi wetu ndio yule Amosi.
Kiongozi.
Amosi njoo.
Ah, okay, wakati ya Ndugumbi hao. Eh bwana, noma sana. Wewe mbunge wako ni nani ambaye ndo anagombea?
Mbunge wangu anaitwa Kakulu.
Kakulu.
Jimbo la Mbagala.
Ah, nyinyi mnatokea Mbagala?
Ndio, hatuna baya, tunatamba naye.
Acha basi.
Na diwani wetu anaitwa Msigwa.
Msigwa ndo diwani wetu.
Eh, tunatamba naye.
Eh bwana, mnamwahidi nini mama? Miaka 5 tena au?
Tunapenda izidi hata 10.
Eh?
Ana baya.
Wewe umesemaje?
Hata 10.
Hata 10.
Hana baya.
Mama hana baya.
Hana baya.
Hana deni.
Hana deni. Hajarogwa.
Mama hajarogwa.
Na akifa haozi.
Na akifa haozi.
Na akioza anuki.
Eh, sisi tupo kwa ajili ya mama.
Tupo kwa ajili ya mama.
Asante sana.
Mitano tena.
Mama ananukia. Mzee mwenzangu, hebu tupate busara kidogo bana. Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Uko poa?
Niko poa.
Eh bwana, wewe unaonekana kwanza umekula kula sana chumvi.
Inaonekana ni kweli.
Si ndio?
Kuna ukweli ndani yake.
Eh, na ni kweli kuna ukweli ndani yake. Kaka, unamwahidi nini mbunge wako? Wewe ni mtu kwanza mbunge wako ni nani ambaye anakuja kugombea?
Bibona.
Bibona. Kata gani nani gani hiyo?
Kata ya nani Kiwalani, jimbo la Segerea.
Okay. Unamwahidi nini? Fresh.
Fresh.
Mitano tena.
Kufanya kazi kwa nguvu zote mitano tena.
Asante sana. Pamoja sana. Haya. Bwana, tunaendelea sasa kuchukua maoni mawili matatu kwa washikaji zetu. Tunamwangalia mmoja aliyopendeza. Wa washikaji wangu au turuke nao. Ngoja turuke na mama yangu hapa. Mama, shikamoo. Salama kabisa, kwema?
Kwema za kwako.
Umependeza sana na jezi yako.
Asante.
Bwana mama, wewe unatokea kata gani?
Natoka kata ya Goba.
Goba. Oh, mbunge wetu si nani? Maana mimi pia nakaa Goba.
Ni Angellah Kairuki.
Ah, Angellah Kairuki.
Ndio.
Kwa hiyo tuna tiki Oktoba, tunamhakikishia ushindi.
Yaani ushindi kwa mama Angellah Kairuki na diwani wetu Mlaki, Lawrence Mlaki.
Diwani anaitwa Mlaki.
Ndio.
Mimi naishi Goba. Kwa bahati nzuri ninamfahamu nani diwani wangu alokuwa amepita. Nafikiri Esther sasa hivi hayupo.
Hayupo
Ehe, sasa hivi yupo yule diwani wetu mwingine. Ambaye nani anaitwa?
Anaitwa Lawrence.
Eh bwana, tuhakikishe tu Oktoba tukiwa tunatiki, kama unatokea kata yoyote ya ni Goba, si ndio?
Ndio.
Hakikisha pale diwani wetu anakuwa nani?
Lawrence Mlaki. Na mbunge wetu Angellah Kairuki.
Na usisahau pia
mama yetu mitano, Mama Samia Suluhu Hassan.
Hiyo imeisha hiyo.
Imepita hiyo.
Asante sana mama. Wanakuita mama nani wewe?
Mimi naitwa Mama Zura Uwaza Jumanne, mjumbe wa shina namba 4 Tegeta A.
Acha basi.
Goba.
Kumbe bwana wewe pia ni mjumbe.
Ni mjumbe.
Ah, bwana. Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante na wewe.
Enjoy mami. Eh bwana, kuna mfanyabiashara hapa hapo amepiga jezi ya CCM, si ndio? Uko poa?
Uko poa.
Wewe ni mwana CCM kwanza?
Mimi mwana CCM.
Si ndio?
Kabisa.
Unamwahidi nini mama?
Namwahidi apite kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mitano tena.
Yaani mitano lazima, lazima.
Hebu nipe mwindi bwana, endelee kukuungisha bana. Sio kesi. Sisi tukakutanaga na wajasiriamali kama sisi tunaungishaga. Shilingi ngapi mwindi?
Mwindi 1000.
Mwindi 1000.
Kipande
Kwa kipindi cha kampeni kama hichi unapata zako fursa pia unauza.
Ndio maana yake.
Si ndio? Haya, naomba basi mwindi mlaini mzuri. Si kama na hela kwanza. Leo siku ya kampeni. Kwa hiyo mamangu hapa ushauza mangapi? Baba, unataka mwindi? Sawa, chukua mwindi. Mpe na babangu mwindi. Jamani mahindi. Njoo chukua mwindi mamangu, usijali. Hata makamanda wangu, afu wape na makamanda wangu pale mwindi wale. Unasikia mama? Bana kamanda wewe wapeleke. Mimi nataka mlaini kabisa jamani.
Mimi nataka mlaini.
Mwenyewe nataka mlaini. Eh bwana, huu mlaini kabisa huu. Mimi huu mlaini unanifaa. Eh bwana, nakula mahindi hapa kwa udhamini. Mama mpe na huyu hapa, hapa makamanda mwingine. Niko mimi hapa.
Kama Mama Samia mitano tena.
Eh bwana, wewe upo tokea saa ngapi?
Mimi nipo tangu asubuhi.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu na mtume.
Eh bwana, hebu niambie.
Mama Samia eh.
Eh?
Ah, Mama Samia bana chezea.
Ni noma.
Ni noma.
Hakuna mwingine zaidi ya Mama Samia.
Hakuna kama Mama Samia.
Piga kwa Mama Samia
Mnasema kwamba
Hakuna kama Mama Samia.
wake. Mitano tena. Barabara tunaziona, miundombinu ya kila aina tunaiona, afya zote kaziboresha.
Eh bwana. Kuleni mahindi, kuleni mahindi, hela kulipa tunayo. Hesabu tu ni shilingi ngapi?
Hana shida mama yetu.
Umeshapotezaje idadi bwana wewe?
Yaani mama tunampa kabisa salamu, bado kuapishwa tu.
Bado?
Bado kuapishwa tu.
Wewe Oktoba hiyo mapema.
Ai, mapema tu.
Yaani mapema.
Eh?
Mapema sana.
Kura, yani anapita tu moja kwa moja.
Hebu niambie mbunge wako ni nani kwenye jimbo lako?
Alan Sanga.
Alan Sanga, jimbo gani?
Jimbo la Kigamboni.
Ah, hivyo eh?
Eh.
Wewe mtu wa Kigamboni mpaka hapa.
Nimetoka Kigamboni mpaka hapa kwa niaba ya mama tu. Namsapoti mama, namsapoti diwani wangu, namsapoti mbunge wangu.
Unataka kuniambia diwani, mbunge wote wamepita?
Wote wamepita. Omar Ramadhani Ngulangwa ndo diwani wangu.
Ehe.
Alan Sanga ndo mbunge wangu.
Alan Sanga ndo mbunge wetu wa huko wapi? Kigamboni.
Kigamboni.
Alafu diwani
Omar Ramadhani Ngulangwa.
Alafu mitano tena kwa mama. Eh bwana. Eh bwana, hakikisha ukiona pale cha kijani ndo pakwenda kutiki. Hapo hapo Oktoba tunatiki.
Tunatiki.
Oktoba
Tunatiki.
Ni no wazara.
Tena.
Eh bwana. Mimi nipo kukuletea vibe tu linaloendelea hapa Tanganyika Packers, au sio bwana eh? Kile kikundi cha kwanza na hao huku ni kikundi kingine sasa cha vibe. Cheki vibe lao pale mbele. Ngoja nikakuonyeshe, utanielewa. Au sio bwana? Hapa Tanganyika Packers leo kumependeza sana, ukijani umetawala, au sio bwana eh? Watu wanakuambia Oktoba tunatiki. Yes. Haya, pingie sasa. Na wasanii naona wanaendelea kuperform muda huu. Kuna wasanii wanaendelea kuperform huko ndio tukao pia. Yeah. Nimemsikia hapa kiongozi wangu kasema hatuna deni. Ngoja nimuulize maneno mawili matatu. Mambo
Hatuna deni, hatuna deni na mama, tunasubiri Oktoba kutiki tu.
si ndio?
Vijana tuko na mama.
Hebu nawaambia nini wabunge ambao wanaogombea sasa hivi?
Yaani sisi Oktoba tunatiki, hatuna maneno mengi. Oktoba tunatiki.
Tunatiki.
Kama vile anavyosema rais wa Yanga, ukimuuliza ligi inaendeleaje anakwambia Yanga bingwa. Ndio sawa sawa na sisi CCM sasa hizi ukituuliza Oktoba tunatiki.
Bwana, ni maneno ya kishujaa kabisa, kwa sababu wanaonekana na wala hiyo uthubutu wa kusema hivyo ni kwa sababu ya ile vibe ambayo lililopo hapa, wingi wa watu uliopo hapa, au kwa kazi nzuri anayoifanya mama.
Kwa kazi nzuri anayoifanya mama na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki.
Imeisha hiyo.
Ndio neno lako kubwa.
Imeisha. Matajiri huwa hatuongei sana. Chama cha Mapinduzi ni matajiri, matajiri wa rasilimali watu, rasilimali fedha.
Si ndio? Ndio.
Oktoba tunatiki.
Bwana, huyu ni wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Mariam Bangusilo, katibu wa siasa na uenezi kata ya Liwiti, jimbo la Segerea, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam.
Bwana, umemsikia kwanza anavyoongea, utaelewa tu kwamba huyu kweli anafaa kuwa na hicho cheo alichokuwepo nacho. Bwana, asante sana mwanangu kwa muda wako.
Asante na wewe.
Mbunge wako ni nani?
Anaitwa Bona Ladislaus Kamoli, diwani wangu anaitwa Alice Joshua Mwangoma. Oktoba na tiki la rais wangu Samia Suluhu Hassan.
Bwana, mbunge.
La mwisho, kwamba katika taifa hili toka limeumbwa hatujawahi kupata rais ambaye anajali vijana, hatujawahi.
Naam. Ndio. Mama Samia anajali sana vijana wake.
Kabisa kabisa, ndio maana ukiangalia katika watu ambao unaona hapa, nambari 1 wanawake, nambari 2 wa vijana.
Ni vijana wengi sana mno, yani wengi sana, si kawaida.
Hii ni kwa sababu tu ya sisi anapotujali, anapotupenda. Ila sisi tunamhakikishia hii ni deni kwetu.
Ndio.
Tarehe 29 tutakutana pale kwenye box tunatiki. Hatuna Imeisha.
Tunatiki. Haya.
Na kwa kuongezea tu, Rais wa kwanza mwanamke, historia inaenda kuandikwa nchini Tanzania.
Na. Ndio.
Anashinda kwa kishindo. Wanawake tunaweza.
Bwana, shukrani sana.
Haya ndo mafanikio ya lile kongamano la umoja wa vijana la First Time Voters.
Hiyo ile ya UVCCM.
Ya UVCCM. Leo tunaonyesha kwa vitendo first time voters walivyokuja kumlaki Rais Samia katika ufunguzi wa kampeni.
Bwana, vijana ni wengi sana, damu changa.
Lakini wenzetu ni kama mshabiki wa 12. Kelele zao ndio zinatufanya sisi tufanye vizuri. Yaani unaopiga kelele sisi tunafanya tunazidi kuongeza bidii na kufanya vizuri. Waendelee. Waendelee.
Sisi tunataka waendelee kupiga kelele.
Tunataka waendelee kutukosoa. Tunataka waendelee kutukosoa ili sisi tufanye vizuri, wao wajionee wenyewe mafanikio.
Lakini mama wanasema wao wenyewe mtaani wanasema mama hana deni.
Ana mama hana deni, mama hana baya.
Lakini kuna mambo yanaendelea huko mtandaoni.
Yaani kwenye mashindano yoyote ukosi washiriki, ingawa mshindi tunamjua.
Ingawa
mshindi tunamjua, ila washiriki tunawakaribisha kwa sababu wanataka kushiriki. Kongo lolote lile alikosi washiriki.
Kwa sababu hata mwenzao amefanya jambo zuri. Bwana kapima, kaona hawezi katia mpira, kaeka kwa pani katembea. Sisi tunasubiri pointi 3 na magoli 3, biashara ishe.
Neno moja, Oktoba tunafanyaje?
Oktoba tunatiki, hakuna jingine.
Si ndio?
Oktoba tunatiki.
Asante sana my brother. Bwana, Isho Boy Cutting Master, niko hapa leo Tanganyika Packers kukuletea amsha amsha na vibe. Wanakuambia vijana ni wengi kuliko wazee. Bwana, CCM ya sasa hivi imechangamka haswa.
Vijana ni wengi kuliko wazee, wewe uogopi?
Hiyo lazima uogope.
Uki? Babaiki. Oktoba tunatiki. Vichinjio tunavyo.
Ndio. Mapema sana. Harambee, harambee mama. Hili ni vibe, hili ni vibe, hili ni vibe, hili ni vibe, siku ya uzinduzi wa kampeni hapa Tanganyika Packers Kawe. Walete kati yo. Hebu onyesha kwanza hawa watu. Onyesha kwanza hawa watu wase. Ni noma kabisa. Umeona hizo mtu hapo? Hapo watu wameisha hapo, watu wametoka hapo. Wanaume wapi? Harambee, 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 harambee. Harambee, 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 CCM nambari moja. CCM nambari moja. Watu hawai wale kule.
Waliosema kwamba CCM tumebaki watatu, babu, bibi na mjukuu. Waonyeshe umati. Waonyeshe umati.
Noma sana. Alafu vijana ni wengi sana. Vijana wengi mno.
Vijana ndio dhamana ya taifa.
Ndio.
Yaani kijana, yani ukiona taifa linasonga bila kijana Hakuna taifa. Na ndio maana mama anawathamini sana vijana.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hilo sipingi. Bwana, wewe unatoka kata gani?
Mimi, yani nyinyi ni wageni, sisi ndio wenyeji wenu.
Hapo ni hiyo hiyo.
Humu humu kata ya Kawe.
Hebu niambie, mgombea wetu wa Kawe ni nani?
Mgombea wetu wa Kawe kuanzia udiwani. Kuanzia udiwani tuna Bernard Malima.
Bernard Malima, huyo diwani wa Kawe, si ndio?
Yes. Ukija kwenye mbunge tunaye ukweli na uhakika.
Ukweli na uhakika nani anaitwa?
Yule anaitwa Godfrey Timothy.
Bwana Godfrey Timothy, nafikiri wengi mnamjua. Huyu ndio mgombea ubunge kata ya Kawe.
Yaani huo ni ukweli
na uhakika, amenyooka Ana mbambamba.
hivi kama rura. Ndio maana wajumbe tukamtiki.
Unasemaje kuhusiana na mama?
Mama anaupiga mwingi, mama yuko poa.
Mama hana deni.
Mama hana deni. Yaani hapa tunatiki, tunatiki, afu tunatiki tena.
Tunatiki tena. Tukutane Oktoba.
Yaani mama mitano mitano tena.
Asante sana. Wewe unakuita nani sasa?
Mimi wananiita Regina Chilambo.
Regina Chilambo.
Yeah.
Ni miongoni mwa wajumbe sasa.
Ya, mjumbe wa nguvu tu.
Kwa ni mjumbe lazima uwe mnene.
Lazima mjumbe si umeshiba. Kama kawaida.
Lazima kidogo.
Wajumbe hatuna mbambamba.
Ndio.
Vyuma tumevileta. Oktoba ni kutiki tu.
Kazi kwao.
Na sio shida zetu, na watu tumewajaza, tumewajaza, tumewajaza tena.
Tumewajaza tena.
Yaani watu waone mama anavyopendwa na watu.
Bwana, watu ni wengi sana, watu ni wengi mno mno mno.
Na hapa ni mwanzo tu. Hujafika mwisho.
Tunaangalia kule.
Yaani hapa bado.
Aiseni hatari.
Nje. Jamani mngeonyesha
kila mahali mpaka nje, yani watu ndakufai.
Kwa kweli wakiandamana wamebaki wawili.
Bwana, taifa zima limehamia hapa Tanganyika Packers. Wewe kama upo nyumbani poa, habari yako kama upo nyumbani. Ukitizama utagundua kwamba umbali wa kutoka hapa mpaka kule ni mbali sana.
Ukiona hivi manake unajua
Stage yenyewe haionekani. Mama yangu, stage ile kule. Lakini ukiitizama utagundua kwamba watu ni wengi kiasi kwamba mpaka stage inaonekana iko mbali. Si kama wanaelewa? Zungusha kamera, kameramani, tena kwa mara nyingine waonyeshe watu. Zungusha kamera. Zungusha kamera. Hapa ni nje. Eti hapa ni nje, hapa ni ndani. Na nje watu ni wamejaa. Sijui itakuweje ndugu yangu. Sijui itakuweje. Zungumza naye hapa. Nani upo tayari kuongea na mic hapa mazee, inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Poa kabisa.
Unatokea wapi mwanangu wewe?
Natokea Kibamba.
Unatokea Kibamba?
Ndio.
Safi sana. Kibamba mpaka Tanganyika Packers. Haya ni mapenzi kwa mama au ni unakipenda chama chako?
Ni mapenzi kwa mama na pia nakipenda chama changu.
Si ndio?
Ndio.
Wewe hebu niambie kidogo kihistoria. Familia yako ni zao la CCM pia?
Ndio.
Babako CCM, mamako CCM.
CCM.
Si ndio? Na wewe pia uko humo CCM.
Nipo CCM.
Hebu niambie unamwambia nini mama?
Namwombea mama apate ushindi mnono, tunampa tena mitano tena.
Ndio.
Na atashinda kwa ushindi mkubwa.
Si ndio?
Ndio.
Mbunge wako unamjua lakini?
Mbunge wangu? Mbunge wangu mimi kwa kweli simjui.
Umjui? Lakini kwamba ikiwa kuna kijani pale ndo kwenda kutia tiki.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Bwana, shukrani sana. Wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita Batazari Swai.
Batazari.
Ndio.
Wewe ni ule Batazari?
Hapana.
Watu mtale na Batazari hapa. Wa vipi baada ya ile mikasa ya Batazari haikuletea shida ile jina?
Ilileta shida lakini ndio hivyo na mimi kidogo nikawa maarufu. Kwa hiyo nikawa najulikana kila sehemu na mimi kupitia Batazari na mimi kidogo nikawa maarufu.
Wakawa wanakutania tania.
Wakawa wananitania tania.
Lakini wewe una tabia zile za Si ndio?
Sina tabia hizo. Ni jina, tumefanana na jina sio tabia.
Nakubali sana. Bwana, asante sana my brother. Watoto Kibamba sehemu gani?
Kutoka Kibamba kwa Mangi.
Kwa Mangi. Napajua mimi kwenye aso zangu za maisha nilishapita huko.
Ndio.
Safi sana mwanangu.
Poa poa.
Enjoy life. Okay.